Okay, tuko na Lulu Diva, msanii ambaye anamiliki gari kali kuliko wasanii wote. Eh bana, hivi ni kwa mziki huu ambao umefanya hizi ngoma tatu au? Mbona uongei?
Zako zinaenda mbali sana, hapo unanichota.
Tuambie bwana, ni mziki huu au kuna biashara zingine ambazo unazifanya?
Hapana.
Mziki eh?
Kitu yeah.
Hongera, kumbe mziki unalipa hivi kiasi hiki.
Sana ukiwa na malengo, ukijua ni unafanya. Of course mziki unahitaji uwekeze. Kama hujawekeza katika mziki wako ujue sasa na biashara tu. Mziki it's a business. Ukiweka 500 utapata 500, ukiweka laki utapata 200,000, 300,000, ukiweka milioni. Yani the way ambavyo una invest. Sasa unapopanda na utakachokivuna.
Okay, safi sana. Umeachia ngoma nyingine inaitwa Amezoea, something like that.
Yeah.
Okay. Amezoea, kwanza idea yake ilikuwa ni nini? Kwa sababu nyimbo zako unavyozisikiliza sasa, sijui unaandikaga mwenyewe au?
Hapana, naandika mwenyewe, naandikiwa. Idea amezoea. Kwanza kabisa ilikuwa jina natamani kuliita tu Mchambe. Lakini yani bosi wangu akawa anasema, tumchape bwana, unajua yani iko very, yani unajua yani iko yani ilivyokaa ni neno fulani hivi, kuna mtu mwingine anaona shida kulitamka, unaelewa? Yeah, lakini ukiangalia neno lake ambalo ni catch up sana ni Tumchambe. Ni nyimbo ya Kiswahili, ina maneno ya Kiswahili. Imekuja, unajua katikati kulitokea mambo mengi sana hapa. Kuna mtu alinivuruga, yani watu walinivuruga, yani walinivuruga, yani wakawa wanaongea, afu bado nikawa kunaona kuna vitu vinaenda. Sasa nikawa naona mbona huyu kama mtu ambaye ana mapepe, yani ana mapepe kama anahitaji kupepewa hivi. Nikamtengenezea dude lake. Sasa hizi anasikiliza na hana roho.
Okay, ili umeliandika mwenyewe.
Nimeandika mwenyewe.
Lakini ngoma zako zimekuwa za design hiyo, yani za kuchambana chambana sana. Kwa nini?
Amna, sio zote.
Yaani zimekuwa design hiyo. Kwa mfano hata ngoma iliyopita ilikuwa hivyo.
Mimi ni Mswahili unajua. Yaani nisipite huku nisipite huku, maybe nikaenda huku nikarudi huku. No, mimi ni Mswahili. Yaani mimi ni Mswahili ambaye nimekulia Uswahilini hasa. Tena mimi nimekulia katika mazingira yale. Mimi nimekaa Tandale, nimekaa wapi Manzese, nimekaa Vingunguti, unaelewa? Kwa mimi nimekulia maisha ya Uswahilini kabisa, naelewa kinachotokea mtaani ni nini. Kwa mimi nataka kudeliver ambacho kinatokea mtaani. Mimi mashabiki zangu najua wako mtaani, wanangu wako mtaani. Afu wanapenda muziki wangu. Kwa na hapa kile ambacho kinatokea mtaani, kuchambana kitu cha kawaida sana. Kufuatana na kanga moja, kwenda kupelekana, kwenda kumchamba mtu, kwenda kusema nini, sijui katumwa pete kaleta hadi cheni, vitu vya kawaida. Kwa naimba vile vitu ambavyo vipo. Unajua kwa sababu mtu unakuta labda mnakaa katika yale maisha fulani, mkishakuwa wasanii nini, mnachukulia yale maisha ya kawaida. Kuna wale ambao audience wanawashabikia, kuna maisha yao wanaishi. Kwa mimi ndo navaa viatu vyao kwa sababu viatu vyao tayari ninavyo. Kwa unajua ni kwamba hiki kinafiti hivi, kiko vipi. Yani everything najua kwa sababu Uswahili kama nilivyosema, mimi niko kwa ajili ya kuwakilisha Waswahili wote. Watoto wa Manzese, watoto wa Tandale, watoto wa Mburahati. Mimi ni msichana mzuri, sexy lady ukiniona, lakini Mswahili.
Uswahili wako utakuwa rohoni, maana yake kwa muonekano hapana.
Hata tabia, maneno, si hivyo. Na naongea maneno, yani ukiongea, yani unajua nyimbo yangu yani ukiisikiliza tu hata maneno nani, chupa ung'ati kwa meno, naomba wakupe salamu, domo kama msumeno, yanani uyafahamu, tena fundi wa methali kwenye kanga, mgombanishi machachali kila kanda. Kama sio Mswahili huwezi kupata maneno. I swear, yeah.
Alafu umeanza kukaa kabisa kwenye mziki sasa hivi naona. Okay, mara nyingi kuchambana chambana kuna kuaga ni kwa ajili labda ya kuchukuliana mabwana na nini. Sasa bwana gani ambaye amekuchukulia mpaka unawachamba?
Mimi sichukuliwagi bwana. Sijawahi na hamna ambaye anaweza kunichukulia mwanaume mimi. Labda mimi niamue kumwacha.
Kweli?
Yeah, sana.
Kwa nini?
Kwa nini anichukulie? Huishi, yani anaanzaje?
Umejudo iko sawa hapo au?
Mimi sijui yani kama mimi iko sawa, iko sawa. Lakini the thing kwamba hamna ambaye anaweza kunichukulia mwanaume. Kwanza mwanaume achukuliwi, anaenda mwenyewe. Yeah.
Kwa na mimi hizo habari sijui za kutekea sijui kufikiria kwamba nitachukuliwa na huwa naliekaga, yani kama yani ni swala langu la mwisho kulifikiria. Sijai kufikiria kwamba kuna mtu anaweza akatokea akanichukulia mwanaume. Yani kama mwanaume ataamua kwenda kwa mwanamke mwingine, sitomlaumu mwanamke tukanichukulia. No. Kwa nini mpe bichwa na wakati mwanaume ni ana akili zake kaamua kwenda mwenyewe? Yeah.
Okay. Kwa na mtoto wa Marichadi alikuja mwenyewe.
Ui, mama we. Ah ah.
Eh? Mtoto wa Marichadi alikuja mwenyewe au alifatwa?
Maritadi yupi?
Au mtoto wa Marichadi umjui?
Yupi?
Richard Mavoko.
Richi.
Ah.
Richard huyu.
Mwingine nani tena?
Richard jirani yangu.
Ah, kumbe ni jirani yako. Kwa leo ujirani ndio ikafikia kwamba mkiazimana kinu na mwichi nini fresh. Eh? Tuambie. Eh?
Harakati wewe una akili.
Tuambie bana, maana ujirani ndio jirani ule au jirani gani?
No bwana, Natania sio jirani yangu, lakini ni mtu wangu wa karibu sana ambaye nikiwa down huwa namwambia, nikiwa na kitu changu nina furaha na nini huwa namwambia, lakini yeah.
Ah, yuko close kiasi hicho.
Of course, why not? Kwa nini? Yani kama mtu unaweza kuwa na rafiki wa kike ukamwambia kila kitu mpaka ukiwa siku unaenda kunanilia na bado unamwambia, why not kwa mtoto wa kiume pia? Mimi naona ni kawaida.
Kwa siku ukiwa kwa nini unamwambia kwamba
Kuhusu nini?
yani ukiwa unahitaji mwili, ukiwa unahitaji.
Harakati umeanza lini hayo mambo? Ui, nikiwa nahitaji nini? No, hapana. Mimi nahitaji, kuna vitu vingi tunaongea. Kwa hiyo huenda ikaa katika mahitaji unaongelea, labda huenda kuna vitu kweli nilikuwa. Sometimes kuna vitu ambavyo navihitaji huwa namwambia kama viko ndani ya uwezo wake.
Lakini taarifa ambazo tumezisikia ni kwamba nyinyi mnaishi kabisa, yani ile pika pakua na Rich Mavoko.
Kwani kuna ubaya?
Kwa ni kweli?
No, nauliza ni kwamba tukiishi mimi na Rich Mavoko kuna ubaya wowote? Yani kwamba wao wakiwa wanaishi kuna tatizo? Kwani mimi na yeye pia tunaweza tukaishi nyumba moja? Why not?
No, sasa kuishi mimi na wewe tunaweza tunaishi kama washikaji hivi. Lakini yule mnaishi yani ile kinyumba kabisa ile.
Kinyumba ndo nini? Hapana, hapana, mimi na Rich hatuishi nyumba moja, ila ni watu ambao tunatembeleana. Anakuja kwangu, naenda kwao.
Ah, okay. Kwa bado hajafikia ile hatua ya kuishi pamoja kabisa.
No, akijisikia pia anaweza akakaa kwangu nikakaa, lakini haijafikia tu kwa sababu sikia mtu ana kwake bwana. Yeah. Kila mtu anajitegemea, anaishi maisha yake. Tunakutana tu labda ikiwa mmoja amemiss mwenzie, mimi nimemiss, yeye kanimiss, kama rafiki yake wa karibu, mshikaji wake, mshauri wake, tunaonana.
Mbona kama unakwepesha hivi, unapiga ndani afu unapiga nje tena?
Kupiga ndani na kupiga nje ni vipi? Wewe ulitegemea jibu gani kutoka kwangu?
Nitegemea jibu ambalo mimi nilikuwa nalifikiria.
Hilo ndo tatizo lako, una majibu yako tayari.
Kwa sababu picha halisi inaonekana.
Wewe umeona picha halisi wapi?
Watu wote wanajua kwamba nyinyi na Rich
Tatizo wanajua, lakini hawana uthibitisho wowote.
mko, uthibitishie basi.
Hamna uthibitisho. Yaani hamna kitu kama, kwa sababu unajua Rich ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Rich ni handsome, unajua. Ni mwanaume mzuri. Yeah. Mimi ni msichana mzuri mrembo ambaye nikikaa karibu na mwanaume wote tukawa close, lazima mtu ajaji. Kwa hiyo hata kwa Rich iko hivyo hivyo. Ukaribu wangu mimi na yeye kutokana na the way tulivyo, labda mmoja hapo kati yetu anaweza akawa na matamanio na mwenzie. Labda huenda ingekuwa ni mimi ndo ningemtamani Rich au Rich angenitamani mimi kwa sababu mimi ni mtoto mzuri, msichana hivyo, niko naye karibu. Kila mtu ana matamanio, lakini haiko hivyo. Sijawahi.
Kwa wewe na Rich hamna mahusiano.
Hatuna mahusiano. Labda ushikaji tu, kutamaniana pale kwa pale, lakini hamna.
Na ikitokea labda mwana amepropose,
Ni mshikaji hata sijui sasa, lakini ni mshikaji. Amepropose kufanyaje?
yani ametuma CV zake, anataka akae atulie hapo.
Amekuletea wewe harakati.
Amekuletea wewe.
Ameniletea, anasema nini? Anataka mahusiano.
Katuma application later.
Wewe unataka gani kama hizo application hazipo?
Ndio nataka nijue tu.
Yaani mwanangu wewe. Unanichora.
Fresh ya?
Hamna, hapana. Tuko tayari ni marafiki, kila mtu anamjua mwenzie, anajua tabia za mwenzie. Sidhani kama kuna mmoja wetu ambaye anafikia huko. Kwa sababu kama tuna, mimi nadhani kama mimi nikitaka kutembea na Rich anytime, na yeye akiamua kuwa na mimi anytime, kwa sababu wote tunapendana, lakini hatujaamua kudate.
Ah, nishapata jibu. Kwa mpiga tu show time nini fresh, mkapeana burudani.
Wewe harakati nani kama hizo short time? Hamna kitu kama hicho, na hamna kitu kama hicho kitu kutokea. Na hatuwezi kufanya hivyo. Mimi na yeye tunaheshimiana. Mimi ananiheshimu, mimi namheshimu. Ana mahusiano yake by the way.
Harakati za Bongo.